Sijui ni weekend vibes, sijui nini, lakini mmechelewa kuingia darasani. Miriam,
Nipo coach.
nimeona content yako Miriam. Hebu nipe nani insight yake. How was it? How was it?
Watu tu wamecheka na comment.
Okay.
Na imereach watu wengi.
Okay. Imereach watu wengi. Imereach watu wengi in terms of audience.
I mean viewers.
Eh?
Yani viewers.
Imekuwa wengi zaidi.
Mm.
Na in terms of conversion,
Conversion.
nani amereach out kwenye DM yako?
Ah, okay. Leo nimepata kama watu wawili.
Okay. Wawili.
Mm.
Oh, so let's say umereach watu wangapi? Nipe rough number.
Okay, ngoja niangalie hapa. Si ndo views au ndo unamaanisha? Au walio
Reach. Ukiangalia kwenye insight utaona sehemu imeandikwa reach.
Nimereach watu 347.
So, 347 tulisema kwenye sales ni rate ya ngapi huwa tunai expect kutokana na reach ya watu?
Mm. Mm. Ah, hiyo mbona nimesahau kama.
Haya, utoke mbele uite mvua. Nani anakumbuka ni rate ya ngapi tunayetegemea kwenye sales? Let's say tunafikia watu 500. So rate ya ngapi tuna expect kwenye conversion? Nani anakumbuka? Eliza, Janet, wote mkumbuki? Naomba mnijibu maswali mawili. Swali la kwanza, is it weekend au is it I failed as a teacher? Janet, hapa mnanikumbusha madarasa yale ya hesabu. Unakaa nyuma unamwambia mwalimu asikutaje jina, ndo hapa mwalimu asinitaje jina, asinitaje. Na wataja nyote mmoja mmoja. Umi,
Eh, mwalimu. Hey. Eh, eh.
umesahau.
Ah, ngoja nijaribu mwalimu.
Okay, jaribu.
Nakumbuka kidogo ulisema kama wamereach watu 100 ina maana we umepata 10. Sijui kama
So kwa Miriam amereach watu 347. Ilitakiwa apate wangapi?
hapo sijui mwalimu.
Kama wakifika 100 ina maana unapata 10.
Kwani
Kwa 347 ilitakiwa apate wangapi?
10, si watu 30.
Watu 30.
Mm.
Ni 10% ya hiyo 347 ndio tunaizungumzia. Ukifikia watu 400 ina maana utafikia watu wangapi? 40. Sasa ukifikia watu 347 unafikia watu 34. Kwa hiyo kama unafikia watu 34 au 35 tuki round off, ina maana Miriam umepata DM ngapi?
Okay.
Mbili.
Mbili. Umepata message za WhatsApp ama text ama calls ngapi?
Mm. Ah, ni DM tu.
Hujapata message WhatsApp au nini?
Hapana.
So fuatilia content yako uliyoifanya for 7 days. Hakikisha inakuletea ile idadi ya 10% tulikuwa tunaisema. Ukifeli kwenye kufikia 10% ya hiyo reach yote ulioifikia, ina maana bado you need to work on your message. Ukiona mtu apata conversion katika biashara yake, it's always the message.
Ah, okay.
Ndio maana wanasema usibadilishe ujumbe, badilisha mtindo wa kuwasilisha ujumbe wako. So kama unaona upati conversion anyhow, ni message yako unakosea kuisema. That's why wengi mna bidhaa nzuri na wengi mnakuwa labda mna huduma nzuri, lakini haupati enough order enough kwa sababu message yako umeisema vibaya. Na wapi unapokosea kuisema message? Actually ndio topic ya leo. Leo we are talking about storytelling. Storytelling ni uwezo wa kuconvert situation yako na ukairelate hatua kwa hatua kutoka na ile changamoto, utatuzi wake na mpaka ukafikia mafanikio. Storytelling ndo inaweza kumfanya mtu akanunua kitu chako, akanunua huduma yako kwa kurelate situation yake na kitu unachomwambia. For instance, sisi kwenye mauzo au kwenye kukuza biashara, followers is nothing. Yaani followers sio kuuza na kuuza sio followers. Ndio maana angalia watu wanaofanya biashara unakuta ana followers 100, lakini anafanya biashara vizuri sana. Unakuta mwingine ana followers labda 70, anafanya vizuri sana. Jumamosi iliyopita tulifanya session hapa ofisini, alikuja kaka mmoja anaitwaga Charles au Mstaafu Forum, iko Instagram. Ukiangalia akaunti yake ana likes 5, ana 10, lakini dashboard yake ina reach ya 1 million. Naweza nikawaonyesha the account, see this account, angalia screen yako. Anaitwa Charles Mstaafu Forum. Huyu unaona account yake ina followers 18,000. Na ukiangalia likes zake, mfano katika hii post hapa ana likes 162. Okay. Hii post iliyopita ana likes 240. Hii post iliyopita ana likes 7. Hii iliyopita ingine ana likes 60. Hii ingine ana 90. Hii ingine ana 16. Hii hapa ana 107. Hii hapa ana 43. So niliposema followers sio sales na sales sio followers, namaanisha hivi. So hizo ni rate tumeziona za juu juu. Haya, tuangalie kwenye views. Now, angalia hiyo post iliyotoka diaspora ina plays 35,000. Hiyo nyuma yake ina plays 17,900. Ukiziangalia hizi posti zake zina reach a lot of people in a way. Dashboard yake alikuja Jumamosi inafikia watu milioni 1. Na kwa nini anaweza kufikia hichi? Mimi napenda kumsifia mtu ambaye anastahili sifa. Huyu anajua kutumia kitu kinaitwa the art of storytelling. Ukiangalia mfano hii post ya diaspora, soma alichokiandika hapo mwenyewe. Mmesoma jamani?
Ndiyo.
Ndiyo.
Aha, na mimi nikuulizeni swali. Hii situation anayoelezea hapo, nani mwingine ambaye amewahi kukutana nayo au amewahi kuisikia kwa rafiki, kwa ndugu, jamaa? Nani amewahi kusikia situation kama hii?
Hizo hata mimi pia niliwahi kusikia.
Issue kama hii eh?
Eh.
So kwenye storytelling ni ku create actual story ambayo mtu huenda kapitia, na mara nyingi inaanzaga na wewe. Ushae kutana na tatizo lako lolote, how did you fix it? Process ilikuwaje? And the why. So storytelling inaanza na unabidi uvae as if either umepitia issue or kuna situation fulani iko ambayo it's common watu wanatatizika nayo, then you explain it how inavyo affect watu. So Charles ukimwangalia anaelezea, mimi mke wangu ameniangusha, alifanya hivi, alifanya hivi.
Hiyo ina relate na majorities ya watu, kwa hiyo wana relate na Charles, na Charles ukimwangalia mwisho wa siku anaelezea how to get the solution is for investing. So yeye amecome up na tatizo, akaonyesha how ina affect watu, akaja na solution, alafu mwisho akakuonyesha exactly nini utakiokoa baada ya kufuata solution yake. Storytelling, utakuta mtu ana followers 200 lakini ana sales kubwa kuliko mwenye followers milioni 1. Na hapa labda niwape actual experience. Ukiwaangalia leo nimezungumza kuhusu influencers na content creators. Influencers wanakuwa na followers milioni 5, milioni 3. Wafanyabiashara mkiwatumia influencers wanawaletea followers wengi, lakini hawanunui. Lakini mkitumia content creators, content creator ana followers 19 lakini analeta wateja direct kwako. Kwa nini? Mauzo sio followers. Labda nikupe actual experience muelewe. Naomba tena niangalie screen yako nikueleweshe kitu. Why storytelling is important. Now tuangalie mtu mwingine, labda brandi kubwa duniani wanaitwa Vaseline. Vaseline ni brandi, Vaseline, brandi kubwa duniani ya mafuta. Hii hapa. Nikikuonyesha hawa influencer wanaotumika hapa, hebu mtu akadirie, unaweza ukawa wana followers wangapi hao influencer? Kadiria haraka haraka kabla mjachungulia. Anyone? Elizabeth?
Labda kuanzia 100,000 hivi huko.
100,000 eh? Umi?
Ni 20K, 20K.
Haya, namfungua mmoja. Huyu anaonyesha namna ya kuapply Vaseline. Tuangalie namba yake. Anaitwa nani kwanza? Anaitwa Fit with TT. Huyu hapa. Ana followers ngapi?
Coach, sorry mara moja. Mbona mimi nikiweka nusu naona screen, nikiweka full sioni hiyo screen unaoshare.
Ah, simu yako sasa. Ukiweka nusu huoni, ukiweka full, au ukiweka full huoni, ukiweka nusu unaona. I think ni
E, yani nikiweka full inatokea hiyo picha yako, nikiweka nusu ndo unaona hiyo screen.
Weka sasa nusu
Nakuwa sioni vizuri mpaka nimetoka nimerudi, lakini bado.
au zoom.
Hakika.
Sijui nijaribu hivyo nione.
Au haya.
Zoom.
Jamani, mmeona influencer na followers wangapi?
Ndio.
7,000 tu.
7,000 tu.
Labda hamjaona bado.
Huyo ni content au ni influencer tu?
Ni influencer ana followers 7,000.
Okay.
Yaani wewe unajishangaa una followers 20,000, unaona mambo huelewi, unataka followers wengi. Ndio kila siku nasemaga unakazana, unarusha na matangazo sponsored ili wateja wanunue. Swala la kujiuliza, wale followers 20 wanakuelewa? Kama hawakuelewi, wewe unataka followers 800,000 wakuelewe. Ni sawa na umeishi kijijini kwenu, watu hawajajua, hawakuelewi, hawakuamini. Sasa wanasema ngoja niishi mjini, watu wataniamini. You need to make at least wale wawili wa kuamini, wale 8,000 watakuamini. That's the thing about marketing. Biashara ili iuzike lazima ianze na namba ndogo, we convert ile namba ndogo kuja kuwa namba kubwa. So huyu ni influencer wa kwanza. Wewe naonyesheni influencer mwingine Tanzania. Sio kasema tukaanza mbali. Tuanze Tanzania mfano. Kuna kampuni ya chakula inaitwa KFC, mnaijua eh?
Mm.
Ndiyo.
So KFC inamtumia binti huyu hapa. Mnamjua binti?
Ya, namuona.
Huyo Sonora
Anaitwa Nora.
Eh,
So Nora ana followers ngapi?
30,000 na kitu huko.
34.
Wewe nikikwambia mfano sasa hivi nifanyie vetting process ya influencers, ungeniletea watu wana followers 500,000 milioni ndo nawaamini kwamba wana impact, si ndio?
Ndiyo.
Selling is not a number of followers. Ndio maana mwanzo nilivyoanza kufundisha niliwaambia kuna audience na kuna customers.
Ndio umetuambia.
Audience wana tatizo na customers wana tatizo. Tatizo ni kwamba audience wana muda mwingi, customers hawana muda.
Tatizo la pili, audience wana take time to make decisions, customers hawa take time to make decisions. Kwa hiyo unapofanya biashara unasema nataka audience kubwa, wewe bado hujaelewa the goal. The goal ni kupata customers. Customers huwa hawanaga muda. Customers wanataka kununua kutoka kwa watu ambao wanaelewa hali zao. Ukimwona Nora anafanya kazi na KFC, kwa sababu Nora kila content yake ya mwanzo mpaka ya sasa kuna story anaisema. Ukiangalia kuanzia hii content, there is a story she says. Angalia content ya pili, there is a story. Content ya tatu, there is a story. Ya nne, there is a story. Ya tano, there is a story. Ya sita, there is a story. Ya saba. Someone tell me which story tunaiona hapa.
Kama traveling,
Traveling. Ehe. Nyingine.
kazi zake ambazo anazifanya, vitu anavyokuwa na engage kila siku, kama hivyo naona. Maana naona kuna muda kama anaonyesha anavyopaka mafuta, sijui anavyofanya skin care, vitu kama hivyo naona kwenye page yake.
Mambo ya tourism, lifestyle.
Now, naomba niwaulize swali na nyie. Kila mtu angalia akaunti yake, kila mtu acheke kwa kicheko chake. Angalia akaunti yako kusema tu story gani inasemwa hapo.
Umenifanya nichungulie dashboard yako. Ina 3.6K.
Now what story are you telling people?
Hapo sasa.
You see? We are buying stories. Tukiangalia mfano, let me show you mfano Rolls Royce. Ni Rolls Royce, Rolls Royce. Ukiangalia Rolls Royce, every picture wanapiga, labda niwaambieni, ni rekodi hichi kisauti hapa, kamuulize photographer wako, picha moja kama ya Rolls Royce inagharimu shilingi ngapi kupiga? Inagharimu ni dola karibu malaki. Do you know why? Huyu mpiga picha, picha anayoipiga anataka iseme hadithi fulani, lazima aportray hadithi. Naomba niwaambie sasa, nyie mniambie hadithi gani imeportrayiwa. Iangalie hiyo picha alafu niambie imeportray hadithi gani. Iangalie hiyo picha. Someone try.
Familia hivi sijui.
Okay.
Kama na I mean, yani kama vacation hivyo naona kama ni hoteli.
Hii ni nyumba ya binafsi ya mtu au ni hoteli au ni what is that?
Share tu ambacho unaona wewe. You are getting familia.
Familia, naona familia.
Any other thing?
Naona luxury.
Luxury, any other thing? One last thing.
Traveling.
So tusome caption yao afu tuangalie tulichokiwaza ni sawa. Caption nasema hivi: A distinguished masterpiece designed to accelerate, Ghost Series 2 is for those who embrace each day in full color. Discover Rolls-Royce Ghost Series 2, link in bio. So wamesema wao lengo la hii gari ni kwa wale ambao wanaifurahia siku yao ya kila siku. Sasa message iliyoandikwa kwenye caption inatakiwa ile message iwasilishwe na picha. That's the idea. Ndo maana every picha ya bidhaa unayoipiga wewe, it has to speak something. Ukiwa unapiga tu picha ili mradi watu waone bidhaa yako, you are missing the point. Watu hawanunui bidhaa yako, watu hawanunui huduma yako, wananunua a story behind. Watu wanaambiana mpaka sasa hivi, ukimpata labda, ukikaa labda na Diamond atakupa connection, ukikaa labda na Joseph Kusaga atakupa mbinu za ujasiriamali, ukikaa labda na DUKAHURU atakufundisha mambo mtandao. You see, it's not DUKAHURU, it's what you get from DUKAHURU. It is not Rolls Royce, it's what you get from Rolls Royce. And it is not Joseph Kusaga, it is what you get from Joseph Kusaga. Watu huwa wananunua kile kinachokuwa portrayed from you. Ndio maana storytelling ina namna tofauti za kufanya storytelling. Kuna namna ya kwanza kufanya storytelling kwa wewe kuvaa uhusika. Mfano, ilitakiwa sasa hivi mfanyabiashara wa kawaida Awe katika kama yeye ndo balozi wake mkubwa. Yaani mfano labda Aika, wewe ndo utakuwa balozi kwa kuelezea a story of your life, what you do in a daily basis, what did you do before, what you're planning to do. Katika hayo mambo unayofanya, nini kilikuwa positive, nini kilikuwa negative. Watu wanavyoona, they are getting a story in their head. Through that story wataona the one thing ambayo itawa convert ni process of transforming yale matatizo into kupata solution. Ile ndo watu wanakuja kununua. Ndio maana ukimwangalia nilomtolea mfano mwanzo, anaitwa Charles. Alivyokuja kwenye darasa la Jumamosi, there is only one thing nimemwongezea. Nimemwambia onyesha na wewe unanunua hizo shares. Unapotuambia invest, tuonyeshe na wewe umenunua shares za 600 za CRDB, labda za 5,000, labda za NMB. Tuonyeshe umenunua share. Tunavyoona umenunua share, tunaona kwamba this is a story ambayo hata na wewe ni muhusika. Do you think kila mtu duniani amekuwa maarufu because of what they do? No, it is what they said or what they portray. Tunamjua mfano sasa hivi Oprah Winfrey. Oprah Winfrey, kila mtu anajua story yake, alibakwa, story blah blah blah. Kuna mtu labda anaitwa sijui Mark Jackson. Mark Jackson alikuwa na tatizo ambalo linamfanya anakuwa mweupe na nini, was a pop star singer whatever. Tunajua story fulani. Wale watu wanakuwa mashuhuri wakubwa duniani because of the story of what they portrayed. Bob Marley, Mandela, Nyerere is the story. So the best story ndo inauza to many, but ikiwa you don't have a story, you don't portray any message, you don't say anything, watu hawanunui. So ukiona mtu anauza ana followers wachache, it's because story yake iko clear. Na ukiona mtu hauzi na ana followers wengi, ujue message yake haijaeleweka. Ndio maana the first thing nimemwambia Miriam ni kwamba followers, I mean engagement ya post imekuwa kubwa, lakini how many DMs umepata? Kasema ni mbili. So Miriam, this is how you fix it, Miriam.
Okay. Nimekuelewa.
How did you come up with hiyo investment? Nini umeona? Nini ulikama across nacho? Challenge gani ulikutana nazo? Then you tried to fix it kupitia investment. And now why are you telling us pia tufanye hicho kitu? This will convert more than two people, kwa sababu it's something applicable. Watu wataki kusikia zile hearsay. Mkinunua share UTT, ukinunua si share si NMB, CRDB, watu wataki zile hearsay kwa sababu kila mtu sasa hivi anaweza access information ya shares ya investment alafu akaileta. But who are the ones ambao wanafanya kile kitu? What do they have in mind? What can they say? Hivyo. Kwa hiyo tunapopata zile actual stories kutoka kwa wale watu wanao practice, zile ndo tunafanya sisi tuka convert tukafanya manunuzi. Mfano Miriam, mimi nanunua labda na NMB, nanunua za CRDB, nimenunua labda za Twiga Cement, nimenunua vile vishare vinavyouzwa kwenye DSE. Then nimewekeza UTT. Lakini sina tena mood ya kuendelea kuwekeza. Au mimi sina kabisa mpango wa kuwekeza. Lakini I understand kuwekeza kuna umuhimu. So how do you convert me ninunue share zaidi au niendelee kuwekeza au nianze kuwekeza? Is by relating a story ya anyone ambaye anapitia the same sintofahamu kama mimi, or wewe ambaye ulikutana katika situation fulani and you try to change the situation by learning how to invest, kisha ukaanza kuinvest, utaona watu wengi wataconvert. Kwa hiyo in order to kufanya watu wanunue bidhaa yako, create a story kupitia ile bidhaa yako au huduma yako. And how do you create a story? Kuna namna mbili, unaweza ukatengeneza fiction story or unaweza ukashare the actual experience ambayo uko nayo wewe. Na by creating fiction story ndo tunakuja ku master mlivyofundishwa kwenye content. Kuna vitu vitatu: kuna hook, kuna body, kuna CTA. Katika hooks kuna hook moja ambayo ukitaka kufanya storytelling itumie sana, hook ambayo inagusa hisia, hook za hisia. Mfano, sitakaa niwahi kuwekeza hela yangu benki, yaani sitaka niwekeze hela yangu benki. Hii ni kwa sababu gani? Mwaka juzi nilianza kupeleka hela zangu benki. Katika kitu ambacho kiliniramba jamani, nilichukua hela mkopo milioni 5. Sasa benki kuna zile monthly charges, lakini pia kuna ile export and import rates, kuna masuala ya exchange rate. Sikujua vitu vingi sana. Kwa hiyo hela yangu ikawa nazidi kudepreciate.
Nimechukua mkopo milioni 5, nikasema nimalizie chuo, mwezi wa 12 nianze ile biashara. Mwezi wa 12 nafika, ile hela yangu milioni 5 ina thamani ya shilingi milioni 2 kwa wakati huo. Lakini baada ya mwaka jana nikaja nikarealize kwamba kumbe ningeweka UTT, kumbe ningeweka mfano kwenye share, ile hela ingezidi kupanda thamani na bado ingenitengenezea faida. Jamani, mimi sitaka niwekeze hela yangu tena benki. You see, from this story someone else anapitia the same same situation, atasema of course, kama nataka ile ipande thamani ni bora niingize kwenye share au UTT, itazidi kumaintain thamani yake au itapanda na itanipa faida. Hiyo ni how to create a story kupitia kitu ambacho either ni fiction ama ni reality. Another thing, let's say Umi, duka lako aliko Kariakoo, and this is what you want to tell people kwamba bora wanunue kwako kuliko waende Kariakoo. So what you can do is you say, mimi zamani nilikuwa sijuagi, you see the way unavaa uhusika. Mimi zamani nilikuwa sijuagi kwamba watu wanaambiana Kariakoo ni bei che, lakini in reality Kariakoo kuna sehemu wanauza nguo ghali kuliko Sinza, ghali kuliko Kijitonyama, ghali kuliko Mlimani City, lakini mindset ya watu wanaamini Kariakoo bei ni nyepesi. Yes, kuna sehemu bei ni nyepesi, hata huko mtaani kuna sehemu bei ni nyepesi, lakini majority bei ni kubwa. Mfano, kuna siku nilikuwa naenda kununua duvet. Wakati nanunua duvet, the way unavaa ule uhusika Umi, ni rahisi mtu kubadilisha mawazo kusema okay, na ngoja ninunue tu mitaa ya pembeni. Kuvaa uhusika ni kwa kutengeneza content kwa kutumia hook zenye hisia, kwa sababu branding na conversion zote zinatumia hisia. Ndio maana tukisema branding ni nini? Branding ni hisia. It's how you make people feel. It's how you tunasema kuhusu wewe, inatokana na hisia. But marketing ni logic. What you think in your brain. Ukicalculate hela zako na hesabu zako na mipango, do you really need this? No. But hisia inabadilisha logic yako, unakuja unanunua. So ukitaka watu wanunue, lazima uwataki hisia zao, na ukitaka brand yako ikue, lazima uwataki hisia za watu, na the only way unataki hisia za watu unatumia hadithi. Ndio maana mashehe na mapadri, hata kama angekuwa na karama kiasi gani, ana upako kiasi gani, hawezi kuleta vitu logic, lazima atumie story. Unasikia wakati ule safina la Nuhu, eh? Unajua kama siku hizi tulivyo, lazima u bring up stories ili kurelate na situation. Hata leo ukipitia hali mbaya, ukifungua Bible haina anything logic, it's all story. Ukifungua Quran hakuna kitu logic, it's all stories. Story, huyu alipata matatizo haya, story, huyu alipitia situation hii, story, huyu alipata kitu hichi. So anything you want people to do, to act upon, it has to come in form of story. Hata kwenye public speaking watu ukitaka kuwa convert haraka haraka, you need to create a relevant story ambayo either half of them or all of them will relate to the story. You get the emotions. Na watu wengi wanafanyaga kama the high time kwao. Wakishawapa story unasema my name is so and so, anaondoka. But stories ndo zinagusa hisia za watu, na zile hisia ndo sehemu pekee watu wanakuja kununua, kwa sababu ukielewa hisia zinatengeneza kitu kinaitwa fear. Fear inatengeneza kitu kinaitwa compulsory decisions. Zile maamuzi ya kukurupuka yanatokana na hofu, na hofu inaletwa na hisia. For instance, sasa hivi Farhia au Cecilia au Khaira au Miriam hatujuani. Mimi na wewe tukijuana sasa hivi, Cecilia, utaingiza hofu, kwa sababu tukijuana, either mimi sasa hivi nikawa labda nina mpenzi hapa, ukianza mahusiano na mimi sasa hivi unashaka na mimi, nitakuwa nimegusa hisia zako. Nikigusa hisia zako, trust me, unaanza kuingiza hofu. Ile hofu itakufanya ufanye maamuzi yoyote. Nikwambia leo ninachelewa darasani bana, nitafundisha ofisini. Nakuja ofisini tutaondoka wote. Ah ah. Kama sasa kuja kufundisha darasani uje urudi saa 5. Sasa hofu imetokana na nini? Kwa sababu tumegusa hisia. Hisia zinajenga hofu na hofu inaleta maamuzi ya haraka haraka. Ndio maana ukitaka kumuuzia mteja, gusa hisia zake ili alete hofu, tumia ile hofu yake kumfanya fanya maamuzi haraka haraka. Sio, mmenielewa? So you create a, gusa hisia za mteja wako kwa kuvalisha uhusika kwako wewe mwenyewe au kumvalisha uhusika karakta wako. Create a persona. Ile persona ipe trait za mteja wako. Mfano, mimi nikiwa nauza madawa labda ya afya, nitasema Jamani guys, last week nilikutana na huyu binti anakazana sana Kariakoo, lakini story alizonihadisia inasikitisha sana. Kama kuna binti anatafuta maisha, anyone, sikiza hichi kwa makini sana. So huyu binti anaenda Kariakoo, anapambana na maisha. Sasa kila akienda Kariakoo huwaga anaweza kala vile vyakula vindizi ndizi vya 200 200 300, hana mlo unaoeleweka. Mchana akifika kiu anachukua maji dumu moja nusu lita anakunywa. Vyoo anachukua vyoo vya public. Sasa siku moja baada ya kwenda Kariakoo mara kwa mara akaanza kupata miwasho. Miwasho ikawa imekuwa too much. Ikabidi aende pharmacy. Akapimwa akaambiwa una UTI, kala dawa za UTI. We, yule binti kaendelea kwenda. Sasa ubaya wa mabinti, weekend akapigiwa simu, kaambiwa kuna mtoko twende. Si akachana na dawa kaenda zake mtoko wake bana kidimbi huko. Kacheza mziki karudi Jumatatu. We, anasikia na harufu na uchafu. Kumbe kafika level sasa ya infection kali ambazo zinaitwa PID. Ile infection bwana ni mbaya kwa sababu inatafuna kizazi. Sasa binti hajui, akarudia zile dawa. Kumbuka ame skip dose. Na kuja kukutana naye. Ladies, let me tell you something. Ukipewa dawa ya UTI, kula kwa wakati. Au kama umechelewa kula kwa wakati, my dear, this is very dangerous. Ndio maana mimi kila siku I insist you. You see, this is where I pull you in. Inaitwa CTA, call to action. So you call yourself upon like, this is why mimi kila siku na insist, lazima kila mmoja afikirie afya yake. Wanawake jamani, maisha yetu yako kwenye kiuno hapo. Hizo sehemu tukizizembea maisha yanakuwa hayapo. Ladies, reach out, uliza maswali, wacha woga. Reach out jamani, DM DM huko jamani. Discretion kwangu mimi ipo, nitaficha siri zenu. Niulizeni maswali kama kuna shaka. Utaona how many people will be converted kwa sababu they can relate a story. Mtu anajiuliza, hivi shoga yangu nimekunywa maji leo kweli? Sija kunywa maji leo. Alafu nilirukaga kunywa nani? Nilipewa dawa za UTI sijakunywa. Sio nikaleta mambo. Alafu unajua wanadamu tuko hivi. Any scenario you create, people will act upon. Wewe nikuulizeni swali. Ushai kupataga muwasho nyuma ya sikio au pembeni ya sikio kwa ndani hapa kama hapa hivi? Someone of you, kuna mmoja ameshika sikio. Niambie ni nani kashika sikio? Kuna mmoja kashika sikio. Na msiniongopee. Nani kashika sikio? Umi unacheka eh? Washa mic sema umeshika sikio. Fahia pia umeshika sikio.
Nimeshika.
Nimeshika ndio.
Unajua kwa nini makampuni makubwa yanatuuzia kila kitu wanachokileta? Kwa sababu wanatutengeneza kitu ambacho hakipo, alafu they make us believe kipo. Like mimi naongea kwa education purpose only. Wakati corona inakuja, it was a business. Watu walikuwa wanataka kuuza sanitizers, watu walikuwa wanataka kuuza zile chupa za watu wanaweka sanitizer ndani, watu walitaka kuuza maski, watu walitaka kuuza zile dozi. The only way they sell to you is by creating fear. Yani nikikupata kitu nakufa. Go go kwenye chanjo. The only way to sell to anyone is by creating something emotion, alafu it's kinaleta woga na mtu anashindwa ku act anything, so they will do it. Number one. Number two is by forcing kwamba una tatizo. Nilivyosema sikio, Farhia umeshika sikio, Umi umeshika sikio kwa sababu gani? Kwa sababu you want to confirm kipo. Ndio maana mimi nashangaa Cecilia, si unauza mambo ya urembo shoga yangu, si ndio?
Coach.
So kama unauza mambo ya urembo, usiseme kwamba jamani ladies, kama unasikiza video stop dakika moja nikuulize swali. Lips zinakauka haraka haraka. Unalamba na mdomo na lips unahisi kama zinapasuka. Yaani kama unapata hiyo hali, Hawakupi kodi mjini, jiongeze, njoo DM. Yaani from nowhere mtu ata reach out like, kwani nini kimetokea? You know, au kuna ugonjwa mpya? People will reach out. I'm not saying you should do this, lakini sometimes lazima utengeneze sort of fear into them in order for them to buy. Mnajua zile buy one get one for free, ile ni kutengenezea uoga kwamba you're going to miss it, au kukwambia labda jamani, zimebaki stock tatu tu, is kutengeneza haraka urgent, ili ununue haraka haraka. That is creating fear. So fear ina drive more sales kwa sababu you are attacking people's emotion. Ndio maana nasema branding is ability of tapping into people's emotional. Ukigusa hisia za watu, my dear, you are branded. Na ukiona mtu anajulikana sana hajagusa hisia za watu, hakuna brand hapo, kwa sababu in a minute wanakusahau. Aika.
Coach, hiyo uliosema buy one get one free. Hivi ile ni kwamba unapata one free kweli au ni kwamba unaongezea price? Yaani wanafanya fanyaje?
Wafanyabiashara Wafanyabiashara wakubwa wanakuwa na bei tatu. Bei ya kwanza inaitwa the advertising price. Bei ya pili inaitwa the actual price. Bei ya tatu inaitwa the selling price. Iko hivi, advertising price unakuta wameandika labda 300,000 alafu wameikata. Wateja tunapendaga kuona kwamba kilikuwa hichi kikaondoka. So ile inatupa idea kwamba you see, kapunguza kweli bei. Sasa swali ni kuulize swali, haujaingia Mlimani City for like miezi miwili au mwezi mmoja mfululizo. Leo unakuta kuna TV imebandikwa pale imeandikwa 800,000 afu imekatwa imeandikwa 600,000. How sure are you ilikuwa 800,000 kweli na ukuwepo humo ndani? Hmm? Maana yake ni kwamba tunaridhishwa kuona kuna kitu kimeondoka mahali afu kikawepo mahali. Ndio maana kuna mtu aliniuliza zile posti zangu mbaya mbaya za Instagram kabla sijajua kuposti nizifute? Namwambiaga usifute, kwa sababu watu lazima waone Cecile ulikuanzaga. Hongera jamani, yeah. Sasa hivi unastahili kulipwa hela yako ya maana. You see, they increase your value kwa sababu wanaona where you came from. Sasa wewe unataka tu zile mbaya zitoke, ubaki Mr. Ukibaki Mr. Perfect, ina maana watu hawajui, wanajua labda hii ndo level 1 yako. So they say like ukikuwa kwa takupa hela nyingi, but wewe ulikotoka ni mbali sana. That's why kwenye branding tuna count negative and positive movement. Siku umeenda hujauza ukapata tatizo, you need to share as well as siku ukiuza una share. Naonaga tu watu mnashare, jamani, jamani, asante jamani, sales imeblow leo jamani, lakini you don't share challenges. You don't share bodaboda kapotea. You don't share kuna siku umekuwa unashika bidhaa kadondoka kavunjika. You don't share that stress. Wateja wanapenda washirikishwe katika story yako. Where do you go? How do you service your customers? How do you handle stresses? Wakiona those stories wana relate na wanasema you are growing, you deserve more. Now you have something to share. Mimi kuna watu wanakuja, hata leo kuna mmoja kaja ofisini akaniambia, DUKAHURU, kipindi kile unanihudumia hata nilikuwa na mashaka kwa sababu ni online, lakini sasa hivi una ofisi, at least I'm comfortable. Sasa ningekuwa mfano mimi nimesemaga tangu mwanzo kwamba ina maana we don't know if I nimepiga step yoyote, na kama hujui kama nimepiga step yoyote, you don't know if I'm progressing, na kama haujui kama I'm progressing, there is no story for me. You be like, huyu ametokea tu kwa bwana kabeba beba, sasa hivi ana jina, sio hata ameanziaga wapi. Ndo most of our colleagues Tanzania, mtu kafanikiwa anaulizwa nini kimekufanya umefanikiwa? Ah, nidhamu, jitihada. Acha uongo bana, kuna hela za baba yako ulipewa. Wewe sema babangu alinipa mtaji, mimi nikaingia chimbo, lakini wanatudanganya. Kwa hiyo hata waandishi wa vitabu wakiandika vitabu hawawezi kuwapigia mifano. Tunasoma vitabu vya kina Simon Sinek, akina Seth Godin, akina sijui Churchill, akina vile vitabu vyote vinawapigia mfano akina Mark Zuckerberg, akina Steve Jobs, kwa sababu Steve Jobs hajaficha kitu, ameshare the story. Not everything though, lakini vile vya muhimu. Si tukimuuliza tu mzee Mengi, ulifanikiwaje? Nilipambana sana na nikawa na nidhamu. Of course nidhamu is a part of it, but what actually happened? Sema nimeoa sehemu kuna mpunga, wakanipa mtaji, nikapewa mtaji, nikaingiza sokoni kwa sababu nilikuwa na idea biashara, nikatoka. So tunaandika kwamba unaweza ukaoa sehemu ukapewa mtaji, au unaweza ukaolewa mahali ukapewa mtaji. Tukiandika vitabu tunatengeneza relationship ya kitu tunachokisema. Mtaona walimu wengi wanatoa mifano ya watu wa nje, wanatulizaga, mbona walimu wa Tanzania mtoe mifano ya Watanzania? Because Watanzania hamshare the actual story, hatujui vitu gani vinaendelea. Tunaona tu una hela, gari jipya, nyumba mpya, hela, gari jipya, nyumba mpya, kaduka kana shati mbili ndani, umepaki BMW nje. We, shati mbili ndani kwenye kiduka nje umepaki BMW. Alafu tukuuliza unaishi wapi? Mikocheni, Mikocheni B pale karibu na SH Amon. Nyumba shilingi ngapi? 1.5 milioni. Ah, sio kweli. Swali jamani, naona mnacheka mnafurahia story. So, in order to convert more people, we need to tap into their emotions. How do we tap into our emotion? Through storytelling. Storytelling ikigusa emotions za mtu Emotion zikihusishwa zina create fear. Fear inamfanya mteja anafanya maamuzi haraka. Miriam, wewe unafanya masuala ya finance, investment. Wewe unatakiwa watu wawe wanafunga foleni kwako kwa sababu you need to create fear. Fear, utazeeka. Siku hizi uzee ni miaka 42. Siku hizi uzee miaka 54. Ile hofu unavyoijaza, hakuna mtu hana woga Miriam. Hata sasa Miriam useme, Dukahuru sasa hivi una nguvu, unaongea kwenye ma event, unafundisha fundisha hapa. Itafika wakati ndugu yangu kusimamia watu ofisini huwezi, kwenda kufanya semina huwezi, unatakiwa na share zako, hata share hata mfano za milioni 200, milioni 300 zitakuwa zinakupa kila mwezi zinakuwekea milioni 1 mpaka milioni 5. Utaendesha maisha vizuri. Kuja kutukana watoto kakaangu haitapendeza. Kwa hiyo sasa hivi ndio muda wa kuanza, na investment inayofaa ilitakiwa uanze miaka 20. Sasa umeshachelewa, umeshafika 30 na kitu. Kwa hiyo hapo inabidi uanze mapema mapema, uingize at least 500,000 500. Hii inanipa hofu Miriam, ambaye ila kweli ujue. Sasa Miriam, sasa mfano nimeshachelewa nafanyaje? Sasa unanitoa ile hofu. Sikiliza Dukahuru, hujachelewa kitu, tuanzie hapa hapa. Nitakupambania vifuko ambavyo utapata hela yako vizuri siku kistaafu. But before people buys, you need to create fear. Fear usiogope kuisema, sema hadharani. Umi, sema hivi, huenda Tanzania watu wengi sana wakaja kuumwa shida ya miguu baadaye kwa sababu ya uvaaji mbovu wa viatu wa namna hii. Alafu piga pause kidogo, Umi, sema hivi, viatu vinakuwa vina tofauti ya kwenye uvungu. Kuna uvungu ambao ni mweupe, kuna uvungu ambao umepinda. Ikiwa hujajua uvungu wako, lazima uje kupata shida ya utu uzima baadaye viatu. Kama una shida hiyo jamani, shida kupata, unaweza ukanicheki dukani kwangu. Wakija dukani Umi akisha ananunua hata soksi. Creating fear sio cha kupepesa, ni cha kunyosha straight, but you're finding a point where hapa itatengeneza fear. So this is how you do. This is how you do. First of all, ili utengeneze fear, lazima uweze ku create a story. Aika, najua story unazo nyingi sana, si kweli?
Kweli coach.
Now, the way utasema story yako, lazima uonyeshe wewe ndo victim, alafu unaielezea process ulivyoachieve mpaka ukafanikiwa and showing a result. And day to day una repurpose the same story umeisema mwanzo. Ili mwanadamu aelewe, huwa anataka aambiwe 7 times. Ndio maana hata kwenye marketing kuna kitu kinaitwa the wagon wheel of market. Wagon wheel of market ni kwamba haitakiwi na account Instagram peke yake, uwe na TikTok pia, uwe na kabajaji kamoja, uwe na influencer moja, uwe sio na TV moja. Yaani maana yake ni kwamba unabidi uwe na so many sources za kutuma ujumbe wako. Kuna watu waangalie Instagram kabisa, wanapenda TikTok, na kuna watu wapendi TikTok, wanapenda Instagram. Hauwezi ukasema na relay kwenye Instagram peke yake peke yake peke yake, wale wa TikTok utawakosa. So kwenye kuwaambia watu ujumbe, we need to tell them 7 times. Na how do we tell them 7 times? Kwa kufanya kitu kinaitwa repurposing. So Aika, create a story, the problem and how it affected you, the solution in process, procedures ilikuwaje, and what happened after that, how did it make you feel, like unajisikiaje now after solving it, after fixing it. Then every day you take a piece of that story, unaichambua. Nilisema jamani, wakati ule, wakati kabla tatizo kunipata, nilikuwa na maisha mazuri. So mimi nilikuwa mwajiriwa na nilikuwa 1 2 3 4 5 6 7 ikawa hivi. Kesho nakuja tena, jamani, nimepata swali, mtu ananiambia nimejisikiaje baada ya kupona tatizo. Guys, it's always overwhelming, but iko hivi na hivi na hivi na hivi. So ile ndio inakuwa story yako from siku ya kwanza Aika mpaka siku ya mwisho, ili mtu akiangalia video zako hivi Aika anaona one thing. Naona una swali, niulize.
Sina swali. Wakati naanza kuna posti moja ya kwanza niliweka watu wakaogopa.
Okay.
Sasa sikujua naendeleaje baada ya hapo, lakini kuna reel ambayo nimeshaitengeneza, sijaingizia tu sauti ya kuanzia nilivyopata ujauzito hadi nilivyojifungua.
Okay. Ikawaje the story after sharing it? Au bado hujashare?
Ya kwanza kabisa nilisha share hiyo ya kwanza.
Jinsi nilivyogundua kwamba nina fibroid.
Okay.
Nikaona watu walikuwa wameogopa.
Waliogopa kwa sababu ni experience, ni actual experience umeigusa, so watu wana hofu. Mfano, sasa hivi kuna watu wengi wanatapeliwa mitandaoni na nje ya mitandao. Nikianza kuishare story sasa hivi kwamba jamani, kama ushawahi kupigwa jamani, mtandao, niletee mzigo nitalipa, hajalipa, nitumie hela kwenye namba hii ukatuma, watu unajua watafanyaje? Ika wataniattack. Kwanza nyewe sikuta ndio nyewe mnaongea mambo haya, kumbe nyewe ndio wezi, wataniattack sana kwa sababu umeenda kugusa hisia zao. Mind you, every time you unagusa hisia za watu, they will try to protect it. Ndio maana wakati wana protect hisia zao, wana create fear. That fear ndio kitu tunataka kwenye biashara. So ukisema story kama hiyo Aika ya fibroid, watu hata kama watashtuka and keep telling it proudly, watarudi kwa sababu wanaanza kurealize kwamba kumbe it's not a bad thing sharing, kumbe I'm not the only one going through this, kumbe it's okay to say it. So the moment they are comfortable, that's where they make decisions. Kwa sababu sasa hivi Aika ukishare chochote ambacho ni painful, yani lazima watu waseme jamani jamani, vitu vingine jamani vinaogopesha, but keep sharing it, wanaanza kukuelewa. Audience ndio iko hivyo, kwa sababu nilikwambia tena siku zile, majority ya watu 60 to 80% huwaga hatujui. Ndio maana educational content ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu educational content zinamtoa mtu ujinga. Niliwapa mfano nikasema, ukikuta weekend wale watu wana hela au waheshimiwa, unakuta kavaa shati, kavaa pensi ya Adidas, kavaa buti ya Caterpillar. Vyote ni original na vyote katoa nje. Shati katoa Italy ni Pierre Cardin au Van Heusen. Hiyo track katoa Marekani ni Adidas original. Caterpillar kaitoa nje pia na yenyewe. Lakini je, fashionist amepatia? Eti Umi.
Hapana, amekosea kulingana na anakoenda.
Sasa ukitaka kumrekebisha yule pale, unafikiri hato react?
Lazima atareact.
Na akireact ukistop ataona na wewe hujiamini. Sawa Aika, eh? So you need when you unataka kueducate, say and keep saying and keep saying and keep saying and keep saying, watabadilisha. Utamkuta weekend kavaa t-shirt kama ya kwangu hivi, kavaa na pants moja, chini kavaa raba nzuri kabisa. Alafu anakwambia unajua vitu vingi tunajua bwana, mtu anajua kidogo tu, shamba umemtoka, anaona wengine wote wanakosea. Watu wengine bwana wanakurupuka, lakini deep down anajua wewe ndo mtu ambaye umenipa knowledge. Cecilia, sema ukweli, watu wa urembo na ngozi, kuna wanaume walikuwa wanaamini lotion za kike. Cecilia, tuchambe tusiogope. Wanaume walikuwa wanasema lotion za kike, uongo?
Ndio.
Wanapaka mavasi na nini ile mafuta mgando, Vaseline ile na glycerin na nini. Mtu amekandikwa usoni, kumwangalia hivi anakuambia ndo wanaume. Kwani wanaume hufanyi facial jamani? Mpaka sasa hivi kuna wanaume wanaamini kwamba kufanya scrub, kufanya facial, kufanya manicure, kufanya pedicure ni wanaume. Tuwaambie Cecilia, ile sasa kutueducate unagusa hisia zetu. Then from there tunakuja kufanya decisions. Na how do you educate us, Cecilia? One of the problems watu wakisipofanya manicure, nini kinatokea? Makucha yanaingia ndani hivi, baadaye unavimba. Au unashindwa kukata, unasikia mguu unauma. Kuna mtu akikataga kucha Cecilia mpaka damu zinatoka, anachechemea hivi. Mwambie hii ni moja matatizo kutokufanya manicure.
Yaani hata kama nikiondoka najua vitu vyangu vinaendelea kama kawaida, lakini ninapoenda kupeleka hilo wazo kwa mama, sababu siwezi kujifanyia, lazima nimshirikishe.
Upo?
Mama, nataka kufanya hivi na hivi, labda nina kitu fulani.
Sauti iko chini kama unauliza swali Janet.
Yaani ni mtu wa kunikatisha tamaa. Sasa mara zote anakwambia, sasa wewe unaona sijui hicho kitu.